Wetang'ula alilaani wimbi la hivi karibuni la maandamano ya vurugu nchini kote yaliyosababisha uharibifu mkubwa wa mali, vifo na wengine wengi kujeruhiwa au kulemazwa. Anasisitiza kuwa maafa haya yangeweza kuepukika iwapo waandalizi wangezingatia sheria. Spika aliwasihi kiongozi wa wengi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na wabunge wenzake kuongoza mchakato wa mapito ya sheria miaka 15 baada ya kuanzishwa kwa katiba ya mwaka 2010 ili kuziba mianya inayoruhusu vurugu kwa kisingizio cha maandamano ya amani.
Na rafiki yangu Kimani Ichung'wah kule bungeni, you should look at the law again. The Constitution gives everybody the right to demonstrate, to picket, to present petitions to offices of authority. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot, to destroy property, to rape women, to kill people, and do all the negative things we have been seeing.
Kifungu cha 37 cha katiba kinalinda haki ya kukusanyika, kuandamana, kupiga kambi na kuwasilisha maombi kwa mamlaka ya umma. Haki hii imeelezwa wazi kuwa inapaswa kutekelezwa kwa amani na bila silaha. Ingawa haki hii ni msingi, si ya kipekee na inaweza kuzuiliwa chini ya hali maalum zilizobainishwa na katiba na sheria husika. Wetang'ula alitaja mfano wa Uingereza ambapo waandalizi wa maandamano wanaweza kushikiliwa binafsi kuwajibika kwa uharibifu na vurugu zinazotokana na maandamano yao.
Kule Uingereza, ukiitisha maandamano, the government holds you responsible for the consequences. Na tunataka hiyo pia ikuwe hivyo hapa.
Haya yakiendelea huku mshambulizi dhidi ya naibu rais aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua yakizidi, wakimtaja kama tishio la usalama wa taifa ambaye alisafirisha tabia mbaya za kisiasa kutoka Kenya hadi Marekani. Wetang'ula alimshutumu naibu rais huyo wa zamani kwa kuchochea maandamano yenye vurugu na uharibifu nchini, kisha kukimbilia Marekani kwa kisingizio cha kukutana na Wakenya wa jamii yake.
Wale wanaambia hawa vijana wetu kwenda kupiga mawe nyumba za watu, watoto wao wako ng'ambo, wanasoma ng'ambo. Mumeona ule mtu ya Wamunyoro amemaliza, ameenda Amerika. Na ajabu ni kwamba ametoka hapa Kenya anaenda Amerika kusema anaenda kuongea na watu wa nyumba.
Aliwataka Wakenya wakatae siasa za mgawanyiko na kutetea heshima ya kitaifa. Spika alitoa matamshi haya wakati wa mpango wa uwezeshaji kiuchumi wa wanawake uliofanyika Kabuchai, eneo bunge la Aldai, Ijumaa. Nikiripotia Dira ya Tandao nikiwa kaunti ya Bungoma, jina langu ni Emmanuel Barasa.